Magavana wamesema wamefurahishwa na hatua ya kusitishwa kwa maandamano ya Azimio, wakisema hatua hiyo itazisaidia kaunti kuendelea kukuza maeneo yao, kwani uchumi wa kaunti ulikuwa umeanza kuzoroteka. Kevin Mutai anazungumza nao kutoka kaunti ya Mombasa na sasa anazungumza na wenyeji wa Mombasa. Kevin Mutai, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, wakazi ya kaunti ya Mombasa wanasemaje kuhusiana na kusitishwa kwa maandamano na kusikizana kwa Raila Odinga na kiongozi wa taifa Rais William Ruto?
Kwa ni matumaini sana kwetu kuweza kuzungumza na magavana ambao walifika hapa kuandaa vikao tofauti, ikiwemo kikao kimoja kuhusu masuala ya afya, ingine mgao wa fedha kutoka serikali kuu. Lakini kwa sasa tumeweka hema yetu ya NTV katikati mwa jiji la kaunti hii ya Mombasa, na kwa hakika mlango wa maridhiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa hakika umeleta mtazamo mpya ama sura mpya katika ulingo wa siasa, wengi ama wa Kenya wakiwa na mtazamo tofauti kuhusu ni yepi ambayo yatafuata sasa baada ya viongozi hawa kukutana na kuweza kubadilishana mawazo iwapo Rais William Ruto ataweza kuangazia matakwa ambayo yalikuwa yanapiganiwa na wanamrengo wa Azimio, na vile vile kumbuka kwamba Rais William Ruto ndani ya mrengo wake pamoja na wandani wake wamekuwa wakishikilia kwamba wana msimamo wao kulingana na katiba ili kuweza licha ya kuweza kukubali kwamba watazungumza na upande wa upinzani, basi pia ni lazima katiba iweze kuzingatiwa. Lakini kwa sasa tuweze kujumuika na baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Mombasa kupata kauli yao tu. Ukianza kwa majina, jana mtagusano baina ya rais na kinara wa upinzani umeleta sura gani kwako wewe kama mtazamaji na kama mkazi wa Mombasa?
Kusema kweli
Ukianza kwa majina tafadhali.
mambo yako sawa. Kwa majina naitwa Henry Wanyoike na mimi ni mkazi wa Mombasa. Kusema kweli kuna mambo mawili ama matatu inaangalia, mambo mawili. Ukiweza kupatia mjinga pesa ama uweze kupatia mtu ambaye hana hekima umpatie uongozi, ni kama ile dhahabu ikiwa kwa mapua ya nguruwe. Hiyo ndio tulikuwa tunaona hapo mbeleni, lakini tulikuwa tunauliza kwani hekima ya rais wetu iko wapi? Lakini sasa tumefurahia, tumeona rais wetu amefanya jambo la busara na our right honorable Raila amefanya jambo la maana kwa sababu amani itapatikana Kenya, na tunashukuru sana.
Asante sana. Pengine tu kwa kifupi, ni mambo kama yepi ambayo pengine ungependa viongozi hawa wawili waweze kuzamia na kuweza kutatua haraka iwezekanavyo?
Kwa majina anaitwa Mwalage Joseph. Mimi nimefurahia sana kumwona William Ruto kusitisha msimamo wake na kuweza kuongea na the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, ambapo sisi watu wa pwani ndio tunamtegemea sana, na kulingana na ile msimamo aliyokuwa nao ameusitisha, na Wakenya tunaona kama kuna sura mpya ambapo tunaenda kuona Kenya hii. Ila tu tunataka ule msimamo ambao atakuwa nao, sava ifunguliwe na katiba ifuatwe kisheria kulingana na msimamo wa Raila Amolo Odinga.
Asante, ndio kauli yako. Pengine kaka, kwa kifupi tu pengine uweze kujumuika nasi pia, ni mambo kama gani ambayo pengine watarajia sasa baada ya viongozi hao kuweza kukubali kuketi chini, ni mambo yepi ambayo kama mkazi wa Mombasa ungependa uweze kuzingatia na kuweza kusuluhisha?
Sasa mimi kwa majina naitwa John Walele, mimi ni mkazi wa Mombasa, na mimi nasema kwanza nashukuru hawa viongozi sana sana Dr. William Samoei Ruto, president wetu, kuweza kutuliza hii mambo ili amani iweze patikana Kenya. Na yote pia twashukuru sana viongozi wa madini, viongozi wa dini, kwa maana wamefanya juhudi juu chini ili iweze kuwa na amani, na hakuna chochote zafanyika bila amani. Kwa hivyo sisi tumesema ni asante sana, ili uweze kwa pamoja uweze pata suluhisho ili ya kudumu, ili amani iweze kuwa na biashara iweze endelee kama kawaida. Kwa maana tunajua Nairobi kutokea fujo ni uchumi wa Kenya yote imevurugika. Kwa hivyo amani itasaidia sana kwetu sisi sote wafanyabiashara.
Asante sana. Pia kuna kiongozi ambaye pia ni mwenyekiti wa kikao hichi, pengine kama mkazi hapa Mombasa na kiongozi wa vikao kama hivi Mombasa, hisia za Wakenya wengi ama wakazi wengi zimekuwa vipi hasa baada ya jana kuweza kusitishwa kwa maandamano na kiongozi wa upinzani Raila Odinga?
Asante sana bwana mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Rafael Odinyo Kaya, na mimi nikiongea jijini Mombasa.
Naweza kusema kwa taifa ni aibu, ni aibu sana kupata kama leo ni siku 180 Mkenya hawezi kwenda kazi kwa sababu ya kura. Na mimi kwa maoni yangu naweza kusema hata hii kura ipigwe marufuku, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye kura kila miaka 5 na tunaleta vita. Kwa hivyo mimi naweza kuhimiza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto wasilete karata ya paka na panya. Tukipata kama Raila ni mshindi katika saba, Ruto akae kando na Raila endelee. Na tukipata kama Ruto ndio yuko katika saba, iendelee ili nchi idumishwe, kwa sababu tunapata wazungu wanapotea, wanaenda, biashara haiendi, kila kitu haiendi. Ni aibu kwa taifa, kwa sababu hata wale mataifa ya nje wanatucheka kwa sababu ujinga wetu umeonekaniwa na Raila na Mheshimiwa Ruto, kwa sababu wanatuchezea.
Asante sana mtazamaji, ndio hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa Mombasa kufuatia maridhiano ya hapo jana baada ya kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuweza kuzungumza, kutoa kauli yake, huku vilevile kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuweza kusitisha maandamano na kuweza kukubali kuketi naye kiongozi wa taifa. Kwa sasa ni hayo tu, ni kwa kufikia sasa hapa Mombasa. Naitwa Kevin Mutai, hadi baadaye tutakupa taarifa zingine kutoka kaunti hii ya Mombasa.